Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji ambaye unaifuatilia chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Na leo tukiwa katika studio bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lengo kubwa ni kupa taaluma iliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na awali ya yote tunaomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya salam tutajua ni kitu gani ambacho leo tutakachokuja kukuletea hivi punde biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashaallah. Naam. Rabbil alamin. Mashaallah. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko salama, alhamdulillah rabbil alamin. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, nimeona katika klipu chache ambayo tulikuwa na mimi, na baada ya hapo nikaona kwamba watu wengi wameliulizia sana swala ambalo uliweza kulizungumza katika wiki iliyopita, ukasema kwamba hodi hodi katika ardhi ya Muscat.
Yalla. Sahih, sahih,
Ili jambo nataka kidogo utupe introduction ili watu na wao wakae katika mustawa uliokuwa bora.
sahih, sahih kabisa. Al-akhi Sheikh Ahmad, kwa mujibu wa ndugu yetu ambaye anayetufuatilia, tumpe tu bishara njema.
Naam. Tayib. Mashaallah.
Masiku machache haya yaliyo mbele yetu, inshallah tunataraji kuwa katika ardhi ya Oman, katika mji wa Muscat insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah.
Kwa hiyo wale vipenzi wetu ambao bila shaka hawapotezi fursa pale ambapo wanapoiona, hii ndiyo fursa.
Mashaallah.
Na inshallah Muscat Oman tutakuwa na masiku 7 tu, kwa maana ndani ya wiki moja, na kisha tutarejea Tanzania biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wito wangu, kama kuna mtu ambaye yeye yuko tayari na ana shadaidi zake ambazo zilizomzonga, ni vizuri kuanza kutupa taarifa hivi sasa, tuzijue shida zake na tumshauri nini cha kufanya.
Wataala, naam. Cha kufanya.
Inawezekana ikawa zipo silaha ambazo natakiwa tuzichukue hapa kwa ajili ya kwenda nazo kule.
Kule.
Kwa hiyo tayari ikiwa ushatueleza jambo lako vizuri na sisi tukalifahamu kwa ufasaha, basi tunaweza tukabeba silaha yenye kuweza kumaliza mashakili yako biidhnillahi lkarim.
Tayib. Naam.
Ardhi ya Oman, insha Allah tumieni fursa biidhnillah.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Haya, mkazi wa ardhi ya Oman katika mji wa Muscat, ni fursa yako adhim sana katika kuweza kumpokea Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na kusikiliza yale mambo yako muhimu na kuweza kuyaweka katika utaratibu uliokuwa bora, na insha Allah ili mambo haya yafanyike vizuri ni umtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan apange utaratibu wako, aandae silaha zako, ili akifika huko majambo yaweze kwenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Na ndugu mtazamaji, kipindi chetu leo ni maalum sana, na leo tutagusa katika maisha ya wanadamu kiujumla, na hapa tutaizungumza kitu kikubwa sana ambacho kinaitwa ni faraja. Faraja hichi ni kitu kimekaa katika mustakbal wa aina gani? Na hapa nataka nilizungumze kwa kina sana ili Dr. Sheikh Yusuf Diwan aweze kutufafanulia kwa kina na aweze kuona namna gani sisi tunahangaika na hii faraja, namna gani tutakavyoweza kunusurika na kuweza kufikia malengo yale tuliokuwa tumeyakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Yusuf Diwan, sasa kuna wakati mgumu sana ambao tunaopitia sisi wanadamu, na hususan niseme ni dunia nzima kwa ujumla.
Yalla yalla. Sahih.
Faraja imeondoka, faraja imeondoka kabisa, ni imekimbia. Sasa hapa tulikuwa nataka nifahamu Dr. Sheikh Yusuf Diwan, nikigusa neno faraja namaanisha kuna mtu ambaye faraja yake ilikuwa ni kwamba kuna mtu anampenda sana.
Yalla.
Sasa yule mtu ameshamkimbia na ndo alikuwa ni faraja yake. Ni vipi ambavyo atakavyoweza kurejesha ile faraja yake irejee?
Sahih.
Lakini vile vile kuna mtu alikuwa yupo kazini kwake, faraja yake kubwa ni kufanya kazi kwa juhudi na apate kile alichokuwa anakistahili kukipata.
Sahih.
Lakini kadri ya hali ile faraja yake imeondoka, bosi amemfukuza kazi au yametokea maneno maneno mengi mengi mpaka ikampelekea yeye Kazi ile akaikosa kabisa. Sasa faraja yake ya huyu mtu kuweza kurejea katika ile eneo lake husika ni ipi? Lakini kuna mtu mwingine alikuwa anamiliki mali nyingi sana, na ndio ilikuwa faraja yake, akiziona mali zake, akiona majumba yake, magari yake, riziki zake anazipata kwa wingi, lakini kwa sasa ile faraja kwake imeondoka, na ukimwangalia alikuwa ni mtu mwenye hali yake ilikuwa ni nzuri, afya ilikuwa bora, lakini mpaka sasa ukimwangalia hali yake imetetereka katika hatua kubwa.
Sahih.
Je, ni namna gani tunaweza kuzirejesha hizi faraja kwa wale ambao waliondokewa na faraja zao?
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Tayib, naam.
Faraja ni kitu kikubwa sana, na yoyote ukimwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa faraja, basi huyo ni zaidi ya tajiri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib. Tayib. Wa ta'ala, hakika.
Tunaposema faraja ni nini? Maana yake ni wewe kuwa na kile ambacho unakipenda kinakuletea furaha.
Faraha. Tayib.
Mathalan, una mke mzuri, msikivu, mtulivu, muelewa. Hii ni faraja yako.
Hakika.
Sasa kuna wakati kutokana na dhurufu za dunia ambazo tunazokutana nazo, shida na mitihani, mabadiliko ya hali kutoka kwenye hali kwenda katika hali nyingine, inawezekana huyu ambaye aliyokuwa ndiyo faraja yako akaamua kudisapia, akaondoka, akakuacha.
Naam.
Kwa hiyo faraja yako ikawa imeondoka katika hali ya namna hiyo.
Imeondoka. Tayib.
Swali lako, tunafanyaje faraja hii iweze kurejea?
Hakika.
Insha Allah zipo taratibu za kimaarifa na kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambazo lau kama mtu atazifanya taratibu hizo, Allah atamrejeshea faraja yake iliyomtoweka mtu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Allahu akbar. Wa ta'ala. Tayib.
Lakini unapoizungumzia faraja, maana yake unazungumzia mafanikio ya mtu. Lau kama mtu atakuwa anafanikiwa sana katika mipango yake, anafanikiwa sana katika shughuli zake, anafanikiwa sana katika biashara zake, kwake hii inatengeneza faraja.
Faraja. Tayib.
Sasa kutokana na dhurufu mbalimbali, kwa maana mashakili mbalimbali ya dunia tunayokutana nayo, mtu inawezekana kazini kwake pakabadilika, ikawa sio faraja tena.
Hakika. Tena.
Biashara zake zinawezekana zikavurugika, ikawa kwake sio faraja tena.
Faraja tena. Hakika.
Lakini kadhalika mipango yake ikawa inafeli, kwake ikawa si faraja tena katika hali ya namna hii.
Faraja tena. Hakika.
Je, tunafanyaje kwa mtu huyu kuirejesha faraja yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Faraja yake. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika kuna mtu ana mume wake au mtu wake wa karibu ambaye anamsikiliza, anamjali, anatatua shida zake, lakini kadhalika yeye ndiyo mzungumzaji wake, yeye ndio anamuondolea upweke na mfano wa hayo.
Naam.
Hii ni faraja yake.
Yake.
Lakini kutokana na dhurufu mbalimbali za kidunia akajikuta mtu huyu amempoteza mtu huyo. Sasa tunafanyaje kuirejesha faraja iliyopotea biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Yake. Potea. Hakika. Tayeb.
Al-akhi Sheikh Ahmad, ni dua ya Nabii Yusufu alayhi salatu wassalam, ndiyo dua ambayo lau kama mtu ataifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa taratibu zilizokuwa bora, atairejesha faraja iliyotoweka kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, doktor. Tayeb. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini hapa panahitaji maarifa kidogo, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam. Hapo sasa.
Naam, katika hali ya namna hii panatumiwa dua ya Nabii Yusufu alayhi salatu wassalam ili kurejesha faraja ya mtu ambaye kwake faraja imetoweka katika hali za namna hiyo.
Alayhi salatu wassalam. Imetoweka.
Sasa hapa kuna maarifa na kuna ilmu, na hapa ndipo nataka watu sasa washike peni na karatasi na kisha waanze kuandika notes maalum kabisa ambazo zitakwenda kuwafaa katika jamii zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Notisi. Naam. Wa ta'ala. Tayib.
Jambo la kwanza kabisa kabla ya kuingia katika dua ya Nabii Yusufu alayhi salatu wassalam, Lazima kwanza ijulikane wewe jina lako ni nani.
Naam. Nani?
Hapa ni penye maarifa. Ni sawa na wewe pale ambapo unapotaka kumpigia mtu simu, jambo la kwanza lazima kwanza ujue namba za unayempigia simu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Simu. Simu.
Lau kama utakuwa haujui namba za unayempigia simu, maana yake ukajipigia pigia tu namba za ovyo ovyo, matokeo yake hauwezi kumpata unayemtaraji, na bila shaka atapatikana mtu ambaye hata hakujui na wewe hata umjui, atakuuliza wewe ni nani?
Za ovyo ovyo. Hakika. Na utauliza nani?
Utaanza bana, kwani wewe sio fulani? Ah, mimi sio. Kwa nini? Kwa sababu namba ulizopiga sizo.
Sizo.
Katika mazingira kama haya tunakwenda sawa hapo.
Hakika mwalimu.
Sasa lazima uwe na maarifa ya kujua namba hii ninayoipiga ndio ya tafriji kweli, ni kwa ajili ya kuondosha faraja, yani kwa ajili ya kuleta ile faraja iliyoondoka. Lazima uijue kwanza hiyo namba.
Naam.
Ukiijua hiyo namba, mambo yamekwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Na cha ajabu sasa, kuna majitu ambayo maarifa na ilmu hayana.
Naam.
Yakisikia ilmu al-arqam, kwa maana ilmu ya namba, akili zao zinawatuma kwamba nini ni nyota.
Nyota.
Yani akili ndogo sana majitu ya namna hii. Wakati lenyewe linasema hayo, lina simu, likitaka kupiga simu linabonyeza namba, hiyo sio nyota.
Ni kweli. Namba.
Yani hawa watu, kuna watu wapumbavu sijawahi kuona katika vichwa vyao wamejaa carbon tupu, tena carbon yenyewe au al-carbon, yani kwa maana yani carbon ambayo bila shaka ni monoxide, hii ndio mbaya zaidi sasa.
Subhanallah.
Yani wamejaa sumu mwilini, yani sio faida.
Carbon dioxide. Yeah.
Yani mtu akiona ilmu al-arqam akili yake inamtuma ndio nini? Kwamba ilmu ya nyota, na akili yake inamtuma ndio uchawi.
Nyota. Uchawi.
We nani alikuambia kama ilmu ya namba maana yake ni nyota na maana yake ni uchawi?
No.
Wakati huo lina simu linabonyeza pale 0756634277 linabonyeza, hii sio nyota. Unaona mambo jinsi yalivyo, akili ndogo sana ya watu.
Naam.
Mimi nataka nitoe ilmu, naamini kuna watu wenye maarifa wanatulia vizuri, sasa wanavuna maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lazima ujue namba halisi ya unayetaka kumwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amrejeshe nini faraja yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taka faraja yake. Tayib.
Na lau kama ingekuwa siri hizi mtu yoyote anazijua, basi ingekuwa hatari sana katika dunia hii. Ni wachache ndio wanajua asrari hizi biidhnillah, kama alivyosema Ibn Qayyim al-Jawziya ya kwamba ni wachache wanaojua siri ya majambo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Majambo haya ni kweli.
Mimi jina langu naitwa Yusuf al-Akhi Sheikh Ahmad, na ndio natolea mfano wangu, na wewe pia ndugu yangu ambaye bila shaka unatufuatilia hivi sasa, fahamu kabisa namba yako haifanani na namba yangu.
Tayib. Naam. Yako.
Ndio maana utaona hata wewe hapo ulipo namba ya simu yako haifanani na namba ya simu yangu, na namba ya simu yako haifanani na namba ya Sheikh Ahmad, na namba ya Sheikh Ahmad haifanani na yoyote.
Simu yako ni kweli. Ahmad. Tayib.
Kila mmoja na namba yake inamhusu yeye tu katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Mimi Yusuf nimeondokewa na faraja na nataka Allah subhanahu wa ta'ala anirejeshe faraja iliyoniondoka.
Naam.
Mimi naitwa Yusufu. Yusuf ni neno ambalo lina harufi nne, kwa maana ye moja, wau mbili, sini tatu na fe nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nne. Nne.
Hapo ndo kunatafuta namba yangu sasa ili faraja iweze kurejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Baada ya kupata hizi harufi nne ambazo ni harufi za jina langu, ninaziingiza katika vitu vinavyoitwa qaimatu hurufil hijaiya, kwa maana msimamo wa harufi za alfabet, kwa maana alifu ba b t th j mpaka ye.
Jina. Hijaia. Tayib. Alphabet. Ye.
Hii ndio inaitwa qaimatu hurufil hijaiya, kwa maana msimamo wa harufi za alfabeti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hijaia. Alphabet. Subhanahu wa ta'ala. Tayib.
Kisha baada ya kuizingiza katika msimamo wa harufi za alfabeti, unaelewa maana yake ni nini al-akhi Sheikh Ahmad?
Hapana.
Hii ndiyo manyu. Kama ukitaka kutuma fedha au kutoa fedha au kadhalika ukataka kujua salio, au kadhalika ukataka kununua salio au kifurushi na mfano hayo, kuna menyu unaingiza pale, alafu inakupa nini kinachohitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Salio. Nini? Hakika.
Ndio hivyo hivyo katika maarifa mambo yanavyofanyika.
Wa ta'ala. Tayyib. Fanyika.
Sasa katika ukiingiza katika qaimati hurufi lhijaia, unapata ya harufi ya kwanza ya jina langu Yusuf ambaye ni ya ye. Hii katika qaimat hurufi lhijaia ni harfu namba 28. Nitaandika namba 28 biidhni.
Na 8.
Natafuta manyu hapo ili niseme na Allah biidhnillah kwa maarifa, niseme na Allah biidhnillah kwa ujuzi, niseme na Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kunifariji katika faraja ambayo imenikimbia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu.
Kwa maana harfu ya ni harfu namba 28. Andika namba 28, lakini kwa niaba ya jina langu mimi. Lakini kadhalika wau nayo katika qaimat hurufi lhijaia ni harfu namba 26. Lakini kadhalika sinni nayo ni harfu namba 12, na fe nayo ni harfu namba 20 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake 28 jumlisha 26 jumlisha 12 jumlisha 20, hisabu itakuja namba 86 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
86. Tayyib. Wa ta'ala. Naam.
Unaona manyu hiyo? Tunatafuta je hii manyu baada ya kuingiza zile namba itakuletea orodha. Unachotaka kufanya wewe ni nini? Kutuma fedha. Utakwenda pale katika namba inayokuambia hii ndiyo namba 7 ya kutuma fedha. Utabonyeza pale namba 7 pap. Baada ya kubonyeza ile namba 7 itakuja na kuambia he, fedha hiyo inakwenda kwa nani? Utaingiza zile namba ile fedha ambayo unataka iende kwake.
Kwake
Kisha baada ya hapo itakwambia bonyeza okay pap. Kisha itakwambia he, unachotaka kiende ni kiasi gani?
gani? Tayyib.
Utaweka pale kiasi. Kisha baada hapo kibonyeza pap, itakwambia haya, hapa uko tayari kupeleka hicho kiasi kwa huyu unayemkusudia. Lakini swali ni moja, tunataka uweke namba ya siri ambayo namba hiyo utakuwa unaijua wewe tu, ambayo hiyo ndio itaruhusu sasa kile kiwango kiende kwa mtu husika.
Musika.
Ndio hivi hivi taaluma za dua, iwapo kama utajua namna ya kucheza na zile taratibu za arqam za siri ambazo hata Ibnul Qayyim anasema yoyote atakayejua siri za namna hii huyo amepenya biidhnillah.
Allahu akbar.
Subhanahu. Ni wachache mno katika ardhi na dunia hii wanaozifahamu na kuzitambua siri hii.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, tukiangalia taaluma hii ya ulimwengu huu wa sasa ni kama wamekopi na kupesti katika mazingira ya haya taaluma yetu ya dini yetu ya Kiislamu.
Yalla. Naam. Sahih. Sio kama ndivyo ilivyo hasa, wamekopi na wakapesti na wakaandika kwa lugha zao wakaita teknolojia.
Ni kweli.
Unaona mambo hayo? Kwa hiyo katika mazingira kama haya, ukimwona mtu yoyote anatumia simu, iwe ya aina yoyote, iwe ni simu kwa maana hizi simu za kupangusa, iwe ni simu kwa maana inachoitwa kiswaswadu, yote anatumia ilmu hii.
Tayib.
Iwe anajua anatumia ilmu hii, iwe hajui, ndio leo tunamjulisha sasa ya kwamba anachotumia ni ilmu hii, lakini iliyopewa jina la teknolojia katika mazingira kama haya.
Allahu akbar. Sawa sawa. Teknolojia.
Yani huwezi kuepukana na ilmu hizi.
Sasa ni kweli kabisa.
Yani ni kama maji, usipoyaoga utakunywa mzee. Ndio mambo jinsi yalivyo katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Hayo, naam. Tayib.
Sasa baada ya kuwa tayari umepata namba 86 ambayo ni namba inatokana na jina langu mimi Yusufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, menyu yetu ni nini?
6. Yusuf. Tayib.
Menyu yetu ni namba 18. Hii namba 18 ni aina ya maneno yanayopatikana katika dua ya Nabii Yusufu alayhi salatu wassalam. Tunakwenda sawa? Sasa cha kufanya ni nini baada ya hapo? Utachokifanya, utachukua ile namba 18 utajumlisha katika namba
6.
86. Ikiwa kama jina lako ni Yusuf, wewe Ahmad, namba itatoka nyingine, haiwezi kuwa kama hii.
Tayib.
Mwingine ambaye anaitwa Musa, John, Peter, Esther na wengine, namba lazima zitoke tofauti kutokana na mfumo wa namna jinsi mtu alivyo katika hali ya aina moja au nyingine.
Tofauti tofauti. Hakika.
Kama unavyoona unamiliki simu ina namba zinazokuhusu wewe tu, basi kadhalika na taaluma ya kufanya faraja yako irejee pia ina namba inayokuhusu wewe tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wewe.
Haya ni maarifa na huu ni ujuzi, hakuna uchawi wala hakuna shetani wala hakuna ushirikina hapa.
Ni kweli.
Ni ilmu ya kawaida mno, lakini kwa wasiojua maskini porojo na kelele ndo zinakuwa nyingi, kwa sababu ni majitu ambayo yamejaa karboni katika vichwa vyao katika mazingira kama haya. Allah tujalie kila la kheri, maarifa watu wazidi kuyavuna na neema zizidi kutawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Allahumma amin. Mashallah. Tawala
Kwa hiyo utapojumlisha 18 jumlisha 86, hisabu inakuja namba 104 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. 6 104. Tayib.
Nini maana ya namba 104? Hii ndiyo namba ambayo bila shaka inanambia, hii ndiyo password. Password ambayo bila shaka nikiingiza ndiyo neno langu la siri katika faraja iliyonikimbia.
Siri.
Kwangu mimi Yusuf, neno langu la siri kurejesha faraja zilizotoweka ni namba 104 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
104.
Kwako wewe pia neno lako la siri litatoa namba nyingine na mwingine namba nyingine, kila mmoja neno lake la siri litakuwa na namba nyingine kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Mnakuja tofauti tofauti.
Ingawa kuna baadhi ya nyakati neno lako la siri linawezekana likafanana na neno langu la siri, lakini hatujuani.
La siri. Ni kweli.
Yani mathalan hata katika M-Pesa au Tigo Pesa inawezekana ukaweka katika namba yako ya siri ikawa ni namba 1000 mathalan, na kuna mwingine kaweka hivyo namba yake ya siri ni, lakini hamjuani katika mazingira kama haya.
Naam. 1000. Ni kweli kabisa.
Allah ajalie kila la kheri. Kwa hiyo ndio namba ambayo utakayosoma hii dua ya Nabiyullahi Yusuf mara 104 bila kuzidisha, bila kupunguza.
Allahumma amin. Yusuf alayhi salatu wassalam. Na 4.
Ukizidisha hufanikishi jambo lako, ukipunguza hufanikiwi jambo lako. Na hapo ndio penye maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua yenyewe inasomwa kwa mtindo gani?
Naam.
Inasomwa katika hali ifuatayo: baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya sarikhal mustasrikhin wa ya ghawthal mustaghithin wa ya mufarrija karbil makrubin qad tara makani wa ta'lamu hali wala yakhfa alayka shay'un min amri. Haya ndiyo maneno ambayo bila shaka yanayokwenda kufungua password ambayo itakayorejesha faraja iliyonitoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Faraja iliyotoweka. Subhanahu wa ta'ala.
Narudia tena, ya sarikhal mustasrikhin wa ya ghawthal mustaghithin wa ya mufarrija karbil makrubin qad tara makani wa ta'lamu hali wala yakhfa alayka shay'un min amri. Haya ndiyo maneno ambayo aliyoyaomba kwayo Nabiyullahi Yusufu alayhi salatu wassalam, ambao ndio ufunguo unaofungua faraja kwa password maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam.
Hivyo wale ambao wamekimbiwa na faraja zao, wamekimbiwa na furaha zao, wamekimbiwa na neema zao, lakini kadhalika wakakimbiwa na kila kile ambacho kwake mtu huyo ni faraja. Pita taratibu hizi, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Allahumma amin. Na hali
Zingatia maarifa, zingatia ilmu, zingatia ujuzi, utafikia malengo kuliko kurupuka kurupuka tu.
Mashaallah.
Kuna mtu ameandikiwa soma maneno haya mara 100 na anajisomea tu.
Kweli.
Mwingine kaandikiwa soma maneno haya mara 100 kadhaa, anakurupuka tu. Yale maneno wale waandishi walioandika mara kadha ni watu wenye ilmu wale. Anajua kabisa ile ni password yake kaiweka pale. Kwa anajua ili ukiwa na ilmu utachokifanya wewe ni wewe pia kutafiti password yako wewe ipo wapi, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa biidhnillah. Tunayasema haya ili ufanye wewe mwenyewe. La utafanya utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kushughulika na ya kwako, bila shaka lazima utakutana na ile kanuni inayosema intushghili nnasa tagharam thamana, iwapo utawashughulisha watu waache yao na kudili na kuyafanya yako, lazima ugharamie thamani ya wewe kuwashughulisha watu wakaacha yao na wakashughulika na yale ya kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah kutupa taratibu nzuri kabisa kunako faraja, na kipindi kilichokuwa leo ni kuirejesha faraja ambayo imetoweka, na faraja hii tumeona hapa kwa ustawa na hali iliyokuwa bora kabisa kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan katupambanulia na katufafanulia vizuri kabisa ni namna gani unaweza kurejesha faraja yake, na dua ya Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wasalam ndio dua ambayo itakayoweza kwenda kufanikisha malengo yako. Lakini kwa aina gani? Lazima upate taratibu zilizokuwa bora. Jina lako ndio muhimu katika utaratibu huu, na jina lako lazima kupatikana namba maalum, herufi zako ziendane na namba maalum katika kupata majawabu yaliyokuwa bora, kama alivyoweza kuelezea Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lau kama wewe huwezi kufanya utaratibu huo au haujui kabisa, basi tafuta watu wenye taaluma zao, si mwingine Dr. Sheikh Yusuf Diwan anakuchanganulia vizuri kabisa, na hata kama mtu ambaye alikuwa hajui, basi hapa lazima aweze kujua kwa umakini na hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie ndugu mtazamaji, hapa ndo kwenye kisima cha maarifa, kisima cha elimu ambacho wewe ukihitaji kuogelea katika bahari hii, basi utaogelea vizuri na kwa ufasaha uliokuwa bora kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan ndiye mwamba wa miambani ambaye atakupa taaluma ili uweze kufanya mwenyewe. Lau kama hauwezi kufanya, basi mtafute moja kwa moja kupitia mawasiliano hayo unayoona katika skrini yako hapo, na akupe utaratibu wa wewe kuweza kufanyiwa jambo lako hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, mwisho wa darasa hili kuna darasa lijalo zuri kabisa, au mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi ambacho kinachokujia hivi punde. Leo tukuwa katika jambo hili la faraja na tumeweza kuona namna gani ya kurejesha faraja. Je, kipindi kijacho kutakuwa na kitu gani? Kaa mkao mzuri kabisa kupata taaluma iliyokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.